Simba ni kama gari limewaka. Tabora United amekiona cha moto, anaenda kucheza na Azam akiwa na ushindi mnono kweli kweli. Wewe kama shabiki wa Young Africans, mtani unamuona akiibuka na ushindi katika mchezo huu dhidi ya Azam FC?
Kwanza mtani siwezi kumpima kwa mechi ya Tabora United. Umeona? Mechi ya Tabora United kuelekea Mzizima Dabi.
Kwa nini sasa simpime?
Ni kwa sababu anaelekea kwenye mechi ngumu, mechi kubwa.
Haoni amevunja rekodi ya Tabora United toka ikiwa championship, ikiwa ligi kuu haijafungwa katika uwanja wake nyumbani, lakini ameivunja.
Brother, yaani hivi vilabu vya Simba na Yanga vina mbinu zake za kuelekea mechi kubwa. Simba hapa alikuja kutafuta confidence, wachezaji kujiamini kutokana na matokeo yalivyokuwa hapo nyuma. Umeona? Hawezi kuelekea mechi na Azam huku katoa draw. Kwa hiyo kwa vyovyote vile iwe kwa kununua mechi, iwe kwa kufanyaje, ilikuwa lazima Tabora United yafe tena goli nyingi.
Kununua mechi tena. Kununua mechi tena.
Inawezekana. Huu ni mpira kaka. Huu ni mpira na mpira ni pesa. Pesa inasaidia vitu vingi. Kama inavyosikika Tabora United, kuna baadhi ya uvumi unaendelea kwamba kuna wachezaji baadhi hawajalipwa mshahara wao, alafu kuna wengine bado vibali havijakamilika, na hisi na wewe unaijua hiyo habari. Kwa hiyo ili kukamilika hivyo vibali au wachezaji kupata huo mshahara wanahitaji pesa. Na Tabora United na wewe unaweza ukaniambia labda ina mdhamini gani au ina nani huko nyuma yake?
Sawa, tuhamie kwenye mechi ya Simba dhidi ya Azam. Simba wanaenda kukutana na wepesi au ugumu kiasi gani dhidi ya Azam?
Yaani Simba bana, labda akutane na Prince Dube, ni majeruhi. Yule mwamba na Simba, yule mwamba na Simba ni nyoka na Simba. Yule mwamba ni hatari baba, anatisha. Mechi itakuwa nzuri, itakuwa tough game. Umeona? Lakini mimi naamini Azam hiyo mechi anashinda. Na ushindi wake Simba itakuwa draw.
Simba itakuwa draw Kwa nini unasema?
kabisa. Mimi nasema hivyo kwa sababu Azam nikiangalia ina kikosi kizuri, kikosi kipana, wachezaji wanajituma. Kama unakumbuka hata mechi na Yanga iliamua mchezaji mmoja. Mechi ya msimu huu, mechi ya msimu jana iliamuliwa na mchezaji mmoja. Ndio maana nakwambia Yanga ina wachezaji wakubwa wenye kujituma, wenye kujua hii mechi ni ya aina gani. Sasa labda unaweza ukanikumbusha pale Simba ni nani anaweza kuiamua mechi ya Simba na Azam?
Si Chama ameshalipia.
Baba, Chama nimekwambia, yani huwezi kupima Simba mechi na Tabora United, haiwezekani.
Kwa hiyo ushindi aliopata dhidi ya Tabora United kuelekea mchezo wa Azam FC si chochote.
Yaani Simba ningempima labda wangecheza na Singida Fountain Gate. Ndio ningempima kwamba kweli Simba gari limewaka. Ila na Tabora United. Tabora United ambaye alimkazia Yanga kwamba ndo angemkazia na Simba, haiwezekani.
Maana yake Tabora United wanacheza vizuri wakikutana na Yanga.
Inawezekana.
Kwa nini iwezekane kwa Yanga tu na kwa Simba?
Labda tukifuatilia, angalia wakati wanamangush Coastal Union wakikutana na Yanga inakuwaje, na wakikutana na Simba huwa inakuwaje? Au tazama Kagera akikutana na Simba au akikutana na Yanga inakuwaje? Kagera kwa raundi hii kidogo ndo kapambana, lakini huwa akikutana na Yanga ni kisago. Umeona? Na labda ni kuelekea na nafasi alionayo au na ukubwa wa ligi inakuwa, ligi ya Tanzania inakuwa, halafu nafasi alionayo kidogo Kagera sio nzuri. Kagera ni timu kubwa, Kagera ni timu kubwa na haina uchanga sana kwenye ligi. Umeona, inajua kupima nyakati. Nyakati hizi tuko nyakati gani? Ni nyakati za kusaka pointi ama ni nyakati bado za kupima tuna wachezaji aina gani, Wachezaji gani wanaingia kwenye mfumo. Saizi ni muda wa kutafuta point. Ndio maana kila timu inayocheza inataka kwanza yani watafute hata hamasa. Hamasa kwa maana hiyo watafute hata mtu anaweza akatoa hata pesa ambayo inaweza kuelekea timu ikacheza vizuri.
Kwa hiyo kesho namuona Simba akiibuka na ushindi wa goli ngapi au Azam akiibuka na ushindi wa
Yaani mechi ya kesho mi naona inaweza ikatoa draw ama sare.
Sare au draw?
Sare yoyote ya kufungana. Yes, ama draw. Simba na Azam.
Ndio wanakufukuzia kwa nyuma na umesema anaenda kutoa draw hapo.
Ah!
Nani sasa hapo na
Brother, Yanga kwanza. Ndio maana mimi huwa naikubali Yanga. Yanga haiwezi kukaa mbele afu ikaachia point. Haiwezi. Yanga tunaweza tukaenda hivi hivi, lakini Yanga ikaenda kuchukua kombe kwa pointi mbili tu. Pointi mbili tu ikachukua kombe.
Na anayekufukuzia ni Azam na Simba.
Hao labda wafukuziane wao kwa wao, kati ya anayechukua nafasi ya pili tu basi. Lakini kunifukuzia kuchukua ubingwa ni jambo ambalo haliwezekani.
Sasa unafukuziwa na nani kama sio Simba na Azam?
Mimi najifukuza mwenyewe. Anayechukua pointi moja kwangu ndo anayenifukuza. Lakini kwamba kunifukuzia kwamba Simba na Azam waje kukaa juu yangu kileleni ni jambo ambalo haliwezekani. Azam,
Matokeo ambayo unatarajia yatokee au ungependa pengine yatokee katika mchezo huu wa Azam na Simba ni yapi ambayo unaona pengine kwa kweli itakuwa ni furaha na kicheko?
yani matokeo yanayotakiwa yatokee, mimi matokeo yoyote nitayafurahia. Sina shida katika kumwombea mwenzangu kwamba apoteze ili mimi niendelee kukaa kileleni. Nahitaji niwe na mshindani nyuma yangu ili nizichukue pointi vizuri bila kusema fulani ndio alinipunguzia pointi. Hapana, nataka nizichukue pointi mimi mwenyewe kwa kuzikusanya mwenyewe. Azam, ila tukija kwenye kupima kikosi na rekodi, Azam pointi 3 anaweza akachukua dhidi ya Simba
Ana kikosi kizuri kuliko Simba ndo maana.
kabisa kabisa.
nani unamtaka sasa hapo? Kwa kumaliza, nani unamtaka hapo? Unayemtamani kabisa hata kukutana naye tu hapo.
Ah, baba. Simba mai wangu.
Simba shakuwa mai wako tena.
Kwa sababu Azam kiangalia tumepimana ubavu 3-2. Simba nimempiga 5-1. Hivi ukiangalia hapo wewe, hata kama ni wewe nani unaweza kumtamani?
Kwa maana yake Azam ndo ana
Azam kidogo ananipa wakati mgumu katika kushinda. Kwa sababu ukiangalia mechi mbili zilizopita, tukiangalia mechi ya msimu jana na msimu huu, mechi ya msimu jana Azam tumetoka 3-2. Game ikiamuliwa na Aziz Ki. Mechi ya msimu huu tumetoka 3-2. Game ikiamuliwa na Aziz Ki. Mechi ya Simba alikuwepo mwamba anaitwa Pacome. Bwana aliwaburuza. Ilikuwa ni hatari.